Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, uongo imekuwa sehemu ya maisha kwa wanandoa?
Yaani bibi, hii mada ni ngumu kidogo kwa sababu sijui ni jamii ndio tulipofikia. Tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo ndoa zimekuwa, uongo ni wazi au kucheat na maisha ya kutokuwa mwaminifu yamekuwa njia ya maisha. Unakuta kuna mtu unamjua kabisa mshikaji wako ana mke, lakini unajua ana nyumba ndogo au ana kigirlfriend pembeni. Unaweza kukuta amekuja sehemu ya wazi kabisa kwenye faragha, kwenye mgahawa anakula na ile nyumba ndogo, na watu tunaona, tunakaa kimya na huwezi kumwambia mke.
Mwingine anaweza kaaga kwa sababu bwana, mke wangu mimi nasafiri leo naenda mbali, so kumbe yuko Magomeni hapo.
Kwa hiyo uongo.
Akienda anapitia Kariakoo ananunua ndizi, maboga, anarudi naye nyumbani. Nimetoka safari.
Mafunzo yote ya ndoa za kidini, za hata kiserikali, unaambiwa uwe faithful. Uaminifu na ukweli ni moja ya msingi wa kujenga ndoa imara. Lakini inaonekana kama sio hali halisi hiyo. Mshikaji wako anakuwa nyumba ndogo, inawezekana tunamjua, ukipigiwa na wife wake, bwana namtafuta nani shemeji yako, si yuko wapi huyu mwenzako bwana namtafuta, kumbe unajua labda yuko sehemu fulani, lakini unamfichia.
Na usemi
Jamaa anapigiwa simu anamwambia uko wapi? Niko busy baby, niko kazini bado kuna kazi, kumbe ana nyumba ndogo. Wanawake siku hizi nao wana vijinani vyao vidumu.
balaa balaa.
Kwa hiyo mahusiano yamekuwa ya aina hiyo. Je, sasa ni kweli wanandoa wengi siku hizi wanahalalisha uongo?
Katika ndoa yani imekuwa yani kudanganyana ni sehemu ya maisha ya jamii, kwa sababu wanadiriki hata katika mikoa yetu kama ya Pwani wanasema huwezi kubeba kidogo bila kidumu.
Eh? Sasa unataka maji mengi?
Ndio sasa
Hiyo kwenye ndoo kweli ipo, mtu anabeba plastiki, unaweza kubeba na kidumu kidogo, ile maji ya kuisha kwenye
na kidumu kidogo.
Sasa kwenye ndoa inakuwaje?
plastiki unatia kwenye ndoo. Ndio kunauliza kwenye ndoo anavyosemea mfano.
Sasa kwenye ndoa udanganyifu huu umekuwepo tena kwa kiwango kikubwa kwa sasa kutokana na tamaa za ngono.
Unajua maisha ni mfumo, haswa ya siku hizi ni mfumo ambao hawakutokuaminiana. Na swala la kudanganya katika ndoa mimi nalikubali sana, ni muhimu sana, lazima tudanganyane, kwa sababu hao wakina mama huko nyumbani hawajibiki, na sisi wanaume na sisi nao pia hatuwajibiki, hatudiriki, yani hatuna nafasi, hatuna wakati. Kwa hiyo inawezekana huyu mwenzako anakuhitaji wakati ule, wewe una mambo yako mengine, au wewe unamhitaji mama naye ana mambo mengine. Kwa hiyo ndio maana inabidi utafute kabinti kachanga changa, wewe uko unapiga mambo yako pembeni huko na kula vitu vyako.
Naye mama
Ukija huku mama naye akija gundua mama naye aona huyu naye anijali na atafuta, ndoa inaendelea.
Ndoa inaendelea.
Lakini ukiwa unamwambia ukweli sasa, ikiwa kila siku wewe kazi yako kumwambia ukweli, mimi nakwambia mwanamke atakukimbia wakati wote.
Unalalamika tu.
Na ndoa zinazodumu nyingi ni zile wanaodanganyana, wanaambiana uongo, ndoa zinadumu.
Hey!
kabisa.
Basi.
Ndio nakwambia mimi nina ushahidi sana. Lakini wanaoambiana kweli siku zote hawakai.
Hapana, sio kweli. Sio kwamba uongo ndo unaosababisha ndoa zinadumu. Hapana.
Unalinda ndoa.
Ah, no.
Nikisema ukweli sataniacha.
Sawa, ukisema ukweli atakuacha, lakini inabidi umwambie mwenzio ukweli ili akae akijua, maana siku hizi tumeambiwa maradhi mengi. Kwa hiyo unaweza ukawa umeenda.
Kwa hiyo kama hamu yangu mimi imezidi na namwambia mke wangu, bwana mimi hamu yangu imezidi, naomba basi nitafute mwingine, atakubali?
Ah, sasa
Au nimeona chombo ambacho mke wangu siwezi kuvumilia, mke wangu nimeona chombo yani
Sasa
kama umeona hicho chombo wewe, kwa nini umenioa mimi na wakati
Si
ndio sasa
ulikuwa
nimekiona sasa hivi.
kimetokea sasa.
umekionaje sasa hivi na maisha hivyo vingine, vyombo vingine havikuwepo mwanzo?
Ndio hayo siotakiwa kwamba wewe utataka kuondoka.
kwa hiyo atakudanganya, kudanganye.
Hapana, uongo sio mzuri, kwa sababu saa unaweza ukawa umeenda nje, lakini baadaye ukitoka huko na magonjwa yako ndo nini kuja kuniambukiza mtoto wa mwenzio.
Si ndo anasema
Wewe haja kufika anko pale katikati mwisho kabisa.
Ajali kazini.
Inawezekana labda mahitaji ya ndoa hayapatikani yale ambayo ipasavyo. Hasa mwingine anaona kuwa bora nidanganye ili nikapate mtu mwingine wa nje, ili hapo ndio ataona kuwa labda nani labda hatosheki katika ndoa yake ya ndani. Hasa anaona ngoja hapa nitafute mtu mwingine wa pembeni.
Pia naweza nikasema uongo unasaidia kwa sababu kuna saa unakuta mpenzi wako labda anakupigia maybe upo sehemu mazingira ambayo sio. Sasa inabidi utumie uongo ili kumridhisha ili ndoa yako baadaye iendelee, msije mkaachana katikati.
Kwa hiyo na wewe umeshawahi kuongopa?
Eh?
Sasa tuseme tu ukweli wako, umeshawahi kuongopa?
Kweli.
Yeah, nishawahi kuongopa.
Kama ndoa yenu imesimamia katika misingi ya ukweli, basi daima mtakuwa kweli. Ila itatokea kama nyewe bwana mmeanza kudanganyana katika uchumba tu mnadanganyana, kwa hiyo itabidi kwenye ndoa mdanganyane, maanake ndio jinsi mlivyoseti ndoa yenu.
Wewe kuna uongo mzuri na uongo mbaya.
Uongo unatokea vipi? Ndio maana nimesema ni jinsi mtavyoseti maisha. Kwa hiyo
Pamoja na kuseti, kuna mzuri na mbaya.
ndio kuna uongo mzuri na kuna uongo mbaya. Sasa unakuta unapigwa simu Mama watoto anakuita nyumbani, umeona? Alafu huku unaona kuna kazi inahitajika, na ukiifanya hii kazi mwanao anaenda shule.
Sisi tunasema zaidi katika kudanganyana kuwa na wapenzi wengine na vitu kama hivyo.
Kuwa na wapenzi wengine inakuwa sio vizuri, maanake leo unapokuwa unamdanganya
Utakapoanguka tuseme, bahati mbaya umesafiri miezi 6 training workshop ukaanguka, utarudi kuambia mke au mwambie?
hapo sasa inabidi ufiche, maanake unajua umekosa.
Ah, ndio uongo.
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 Ah, unarudi mke wako anakuuliza, mume wangu umekaa sana huko, je, hamna chochote kilichotokea? Utasemaje?
Ndio maana Waswahili wanakuambia vipi, ni heri fedhea kuliko lawama. Kwa hiyo inabidi udanganye kwa ajili ya kulinda mahusiano ili watoto na wenyewe wapate malezi bora.
Ah.
Unaweza ukawa umeoa mke alafu ukakutana na mtoto ambaye kama kashuka mbinguni, ile roho yako ikatamani na uka-approach na mtoto akaingia kweli, ukawa uko naye, huwezi kuja kumwambia mama watoto.
Wote kuna mtu kashuka chini, katokea chini, sote mbinguni. Dani, mimi naweza nikaamini kwa maneno yao, kwa sababu kuna baadhi ya makabila wakioana tayari wanasema kwamba lazima tupate watoto mmoja au wawili kutoka nje ili mradi wajaze familia.
Sasa hiyo at least ni kikabila. Mimi nazungumzia ule uongo na usiri na
Wapo.
Uongo
uficho.
Ndio huo uongo, kwa sababu utasema
nasemaje? Ukimweleza mwanamke ukweli siku zote, hakuna mtu mbaya kama mwanamke. Utakuja kumweleza ukweli, rafiki yangu hapo nyumbani patachimbika, atakupiga hata kibanio, hawezi kuja kueleza hivyo. Na wewe utakuja kueleza, bwana, mimi nimeenda nimekwenda kula raha na mtu fulani huko. Ah, hiyo kwa kweli roho itachinjika, na inabidi iwe uongo. Umetafuna kule pembeni, ukija unanyamaza, unaleta mahaba mazuri, mapenzi matamu, unampenda, siwezi kukuasi wewe mke wangu, ni wewe wewe. Lakini ukisema unaeleza ukweli, ndoa hakuna.
Hawata kucheka na kuelimika kupitia kona Bikroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Poa baadaye. Halo dada. Simama simama basi. Eh? Mtoto umeumbika namna hii, mtoto mzuri mashallah.
unataka nini? Kuhusu nini?
Mimi sijaoa bado viatu.
Kama nilikuwa nakutaka kimakusudi.
Hey, Mungu wangu, Mama Joseph.
Yaani wewe si mume wangu wewe.
Samahani Mama Joseph.
Eh?
Hey, naomba unisamehe kwa kweli.
Taratibu. Taratibu, sitaki cha kusema naomba unisamee, naomba nini.
Mke wangu.
Nyie ndio mnaoharibu ndoa za watu, tena wanaume mnaishi kwa uongo. Eh?
Umezidi kujipamba mke wangu mpaka nakusahau bwana.
Maana siku hizi uongo ndani ya ndoa imekuwa ndio sheria na taratibu. Eh? Kwani unafanya kama hivyo? Yaani ndoa za siku hizi zimekuwa uongo uongo uongo.
Mke wangu nisamehe mke wangu.
Unadiriki kabisa kusema, tena unaongea kabisa bila aibu kama utafikiri una mke. Eti mtoto mzuri, umeumbika, sio nini? Uongo tuliojazana.
Sasa mke wangu na Mama Joseph, Mama Joseph, acha bana ipo barabarani tutaadhiriana bwana.
Wewe leo nasemaje?
Mama Joseph utaniua Mama Joseph. Mama Joseph, sikiza nikwambie.
Nasemaje? Mimi leo nakwambia na kwa taarifa yako, naenda nyumbani, nikifika nyumbani nabeba vitu vyangu vyote.
Ngoja nikwambie basi mke wangu. Ngoja tuongee aishe basi.
Naondoka, hakuna cha kuongea.
Jambo dogo tu mke wangu.
Kwa taarifa yako, usiniambie kitu, usiniambie kitu.
Jambo dogo tu.
Kwa mtindo huu unakaa barabarani kutaka kutafuta wanawake za watu, usiniambie kitu.
Tutamaliza nyumbani twende basi. Tutaongea. Usijali, tutaongea.
Mambo Bikroboto umeona, sasa mada inaendelea.
Tamaa za ngono zimekuwa zikikithiri zaidi katika mahitaji ya ndoa, kwamba anaonelea kwamba mmoja hamtoshi, lazima apate na mwingine, na kitu kilichopelekea mpaka hata familia nyingi kuvunjika sasa na kukosa hata mahitaji ya msingi, watoto yatima kuongezeka, street runners wala watoto wa kurandaranda mtaani wameongezeka. Haya yote yanachangiwa na haya uaminifu wa ndoa kutokuwepo.
Mi naona suluhisho watu warudi katika imani zao, wamche Mungu, waache kufanya ndoa kuwa style tu.
Geuza yule.
Mtu asema ah, fulani kaolewa, ngoja mimi niolewe. Yaani zisiwe style za ndoa. Watu kwenye uchumba kata miaka 3 kwenye uchumba, mtu kwenye uchumba. Lakini siku hizi wasichana wanang'ang'ania kuolewa. Sawa, wanaume wawe makini kuwaangalia.
Pia tamaa
Ukaoa uongo.
Eh?
Suluhisho?
pia tamaa, tukishaondoa tamaa tutapata.
Ah, tamaa huwezi kuiondoa, ndio maana inaitwa tamaa ipo. Sasa unaicontrol vipi na kuishinda vipi?
Sio sasa tamaa ndio inayosababisha watu tu waongo, kwa sababu huwezi kuniambia kuwa utapata mke mwingine wa nje afu uende kumwambia mke wako kuwa nina mke mwingine nje.
Uaminifu.
Hapana.
Ah, ndio ukweli huo sasa.
Sasa hiyo ni tamaa. Sasa hayo ndio tamaa. Sasa uondoe hiyo tamaa ndio tutaweza kupata ndoa ya kweli.
Utaiondoaje wakati macho ameona?
Mpaka uamue maamuzi ya kuamua kuoa. Yaani ucheze nje kwanza, ukishaona okay, sasa hivi niko sahihi, unaingia ndani.
Ukishaingia ndani ingia.
Unafikiri itaisha hiyo?
Wakati ushayapokea unampelekea mwenzako unataka kumuoa. Shu.
Chakaa.
Hey, sasa ukicheza sana halafu nje si ndio goli inaingia
La msingi bwana ni uaminifu. La msingi mimi naona ni uaminifu tu.
Umeishiwa nguvu.
Ukishakuwa na uaminifu basi kila kitu.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Hii mada kwa kweli ni controversial na inasikitisha kufika kama jamii, kama taifa kwamba tunaona uongo ndio msingi wa kulinda ndoa sasa hivi. Miaka ya nyuma tunafundishana kwenye dini kwamba uongo si sehemu ya ndoa na mke wako uwe mkweli kwake na umlinde na umtunze.
katika maisha.
Lakini sasa imagine mpaka matangazo haya Makinga wanasema kama unampenda utamlinda. Wanajua. Sasa sembuse kwenye ndoa. Kwa hiyo kwa kweli ni vitu vya kufikiria, lakini kwa kweli ndoa za siku hizi zimechafuka. Turudi Tufanye clinic, tuponye maisha yetu, turudishe ndoa zetu. Sio fresh yani unavyokuwa unakuja na mkidemu mwingine pale, alafu tunajua huyu ni mke, una mke wako tunamjua, tumekuja kwenye harusi. Sio fresh una mume wako alafu unakuwa na kijamaa fulani kidogo unacheza nacho pembeni. Heshimu maisha yako bwana. Na kwa ajili ya watoto wako. Kumbuka kama unaishi kwa ajili ya watoto wako pia.
Hayo yametokea hapa Tanga na yanaendelea sehemu nyingine zote, lakini walioongelea ni wakazi wa Tanga. Kama na wewe umo katika listi hiyo ndugu yangu, balaa.
Alright. Kuna listi?
Kuna listi maalum.
Alright. Tumefikia mwisho wa kipindi. Kabla kuondoka kutana na Lightness atugusie Buzz Pop ambayo ni vidokezo vya mada ijayo.
Kumekuwa na matatizo mbalimbali ya uhalifu katika jamii zetu, na leo tupo mkoa wa Tanga, tunazungumzia mada inayosema, je, ulinzi shirikishi ni muhimu? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Lazima ulinzi shirikishi lazima unatakiwa uwepo.
Naona ulinzi shirikishi ukiwepo, wizi utapungua.
Ulinzi shirikishi hauna maana yoyote kwa sisi raia. Ulinzi shirikishi, kazi ya jeshi la polisi ni nini mpaka sisi tufanye ulinzi shirikishi?
Ulinzi shirikishi naona unasaidia kwa kutokana, endapo mtajichagua kama ni vijana labda mko 15 au 10, kuzingatia kwamba bana mpaka mtaa huu mpaka mtaa fulani kwamba tutazunguka labda mpaka saa 10 au saa 8, kidogo yaweza likasaidia hilo.
Tumerudi tumeona Buzz Pop ndio mada ijayo. Usikose kuungana nasi kwenye kipindi cha Tanzania cha Minibuzz ili naweze kushiriki. Pia tuko kwenye Facebook, YouTube na Twitter, utu add, utufollow na utuangalie. Kwa hiyo tumemaliza, nasema Minibuzz toa hoja.
Mimi basi toa hoja.